Kafa. Oh, haleluya! Mkini yule maskini hajawa hata maskini akifa ambaye jeneza hata kupatikana ni tabu. Nafikiri siku 3 ni nyingi, si kweli jamani? Siku 3 ni nini? Ukiuliza kwa nini, hana mtu anayetoka mbali, alafu gharama za msiba. Tuko pamoja? Anazikwa faster tena, anaweza asiwe na vitu vingi. Ngoja tajiri afe. We hazikwagi tajiri haraka. We umewahi kuona tajiri hazikwe haraka? Sasa we tajiri ambaye au yule tajiri ambaye anatafuta hela pasipo hofu ya Mungu, anasa za maisha zimemjaa, uharibifu wa dunia umemjaa, huyu tajiri ndivyo alivyokuwa. Maana alikuwa hana hofu ya Mungu, hana tone ya hofu ya Mungu, anaishi maisha ya anasa, maisha yasiyokuwa na mpaka, maisha yasiyokuwa na utaratibu wa kimungu. Anakula kinachokuja mbele yake, chochote kizuri kwake, anachokitamani, anachokitaka, tuende. Akafa. Kama unavyojua, wakatafuta viongozi wakubwa wa kidini. Kwanza kamati zikaandaliwa za maana, kamati 7 ndani ya moja: kamati ya mapokezi, kamati ya mapishi au ya chakula, kamati ya muziki, kamati ya watu wa nje kuwasiliana, maana unajua huyu ndugu alikuwa mzito, fanya biashara mkubwa, ana watu wa nje, ana marafiki zake wanampenda. Kwa hiyo tusimzike haraka, angalau wiki 2. Unafikiri hizo wiki 2 za nini? Ulikuwa na bika zao huko benki, wanazivuta. Ulikuwa unazibana, utoi sadaka kanisani, kazi ya injili iende mbele. Wanamwambia pole, sasa ngoja ujue tuna meno. Huyu ni mtu mkubwa, ng'ombe 2 kila siku. Hiyo chakula inayopikwa mpaka inamwagwa. Kwa nini? Ni mtu mzito. Alafu anaanza kusemewa maneno mazuri. Umevipiga vita vizuri vya imani, umepiga vita vizuri, imani umeilinda. Yaani anapewa sifa zote huyu jamaa, yaani vyombo vyote vya habari vitalemewa, mzito ameondoka. Anasemewa maneno yote mazuri. Lakini nataka nikuambie, hebu tuendelee hapo. Anaposemewa maneno mazuri, ghafla yule tajiri alipokufa alijikuta yuko wapi? Angalia Biblia inachosema hapa. Anasema katika ule mstari wa 24, kabla 24 twende 23. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "Ee baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achovye kidole chake majini au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ibrahim akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe umeyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani mwa baba yangu, kwa kuwa nina ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahala hapa pa mateso. Ibrahim akasema, wanao Musa na manabii, na wasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahim, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akawaambia, wasipowasikiliza Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Angalia kitendo cha kukata roho, malaika alimchukua maskini mbinguni. Kitendo cha kukata roho, hata labda kabla huko ndio hospitalini, utaratibu wa kumpeleka mochwari unaendelea pale, ile hajafika mochwari amejikuta amedumbukia kwenye sufuria la maana linatokota namna hii moto, akalia. Huku duniani tajiri aliagi. Umewahi kumwona tajiri analia? Hata ukimpiga kofi alii, anafikiri atakachokufanya atakuteketeza, lakini halii. Sasa kule amejikuta kwenye mateso, anageuka hivi ni moto, anageuka hivi ni moto. Sio moto wa kawaida, ni moto ambao unaunguza vibaya. Akalia, alipoangaza hivi na hivi na hivi, akaona kule mbele, mbona yule ni Lazaro, alafu yule ni Ibrahimu, tena amekaa kifuani pake.
Akafikiri yule Lazaro wa duniani ni huyu Lazaro ambaye amepelekwa mahala pazuri. Akasema, Baba Ibrahim, wewe Lazaro mtume. Anafikiri Lazaro ni wa kutumwa tumwa ovyo. Ndio maana heshimu watu wote walioko mbele yako, kwa sababu Mungu anataka tuheshimiane. Haleluya. Alikuwa anamdharau Lazaro, akafikiri alivyokuwa amemzoea kule duniani ndivyo anamzoea na huku. Akaambiwaje? Chovya kidole, anatafuta tone la maji. Nataka nikuambie, huyu tajiri alikuwa atafuti maji ya bombani, maana maji ya bombani ni mwili huu. Alikuwa anatafuta maji ya wokovu. Yesu anasema mimi ni maji ya uzima. Ndio maana yule mwanamke aliambiwa, ukipata haya maji kiu ya uzinzi itaisha, utaokoka. Ukiokoka kiu zote za uovu za uharibifu zinakatwa ndani yako, maana Yesu anaweza kukata. Yule tajiri anatafuta kuokoka wakati yuko kwenye moto, akasema sasa nimekubali, niko tayari, ninyoosha mikono niongeze sala ya toba. Akaambiwa sio swala la kunyosha mikono hapa, hamna cha sala ya toba, hamna cha kuokoka. Umemkataa Yesu duniani, hapa unateketea milele na milele, hakuna namna ya kurudi kwa Mungu. Akaelewa, maana aliona wengine wanateketea. Akasema basi, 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 sasa naomba nifanye ombi moja. Anafanya ombi wakati anaungua. Akasema nyumbani mwa baba yangu kuna ndugu zangu watano, yamkini kuna mke wake, yamkini kuna watoto, yamkini kuna kaka mdogo, yamkini kuna kaka mkubwa, yamkini kuna mama yake. Akasema naomba mtume ili akawaambie yule tajiri ambaye mnamfanyia sherehe na kumpa sifa asizostahili kwamba ni huyu jamaa alikuwa ni mwema sana, alikuwa anapenda watu. Okay, sawa, kwani kuna mtu ambaye hapendi watu? Hata mchawi anapendaga watu wakati mwingine, hata jambazi. Ukimkuta jambazi mwingine ni mkarimu. Haleluya. Mwishawahi kumuona mmoja, yaani ni mtu mwema sana, lugha yake hana hata tusi moja, lakini kwa ujambazi akipita mahali milango inatetemeka, lakini ni mtu mwema. Wewe swala la kuambiwa maneno ya msibani yasikufanya aingie akilini. Swala la kuingia akilini, je, umempa Yesu nafasi moyoni mwako? Si swala la eti t-shirt imevaliwa, amevipiga vita vizuri, imani ameilinda. Ameilindia wapi? Tusidanganyane hapa. Maana siku hizi kuna uongo ambao unakuja mpaka unataka umeingia madhabahuni. Ni mtu mwema huyu, ameenda mbinguni. Umeona wapi ameenda mbinguni? Acha tuambiane ukweli. Haleluya. Hata kama kwa kweli utakasirika, mimi nifanyaje? Haleluya. Lazima nikwambie ukweli ili siku ya mwisho, hata ile semina tulikuwa tu tunafundishwa tufunguliwe, tuwekwe huru, hata hatujaambiwa habari za ufalme wa mbinguni, habari za kurudi kwa Yesu. Saa hiyo nimenawa mikono yangu. Haleluya. Maana hapa tunafundisha 2 in 1. 2 in 1. Vitu viwili kwa wakati mmoja, kwamba maisha yapo na lazima tuyapambanie maisha yetu, lakini pia lazima ujue masuala ya mbinguni, maana hatuwezi kudanganyana. Biblia imenyooka, Biblia iko wazi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, huyu tajiri anatafuta kuokoka, yuko kwenye moto, ameshindwa kuokoka, anafanya maombi. Pengine huko duniani alikuwa hata aendagi maombi, akiitwa kanisani hivi kwenye semina haji hata asikie neno la Mungu. Sina muda, unajua, nina kikao hapa, mnanichelewesha. Ibada ikichelewa kidogo, leo ibada imechelewa. Imechelewa dakika ngapi? Eti nusu saa. Akienda kwenye mpira hivi, wanaendaga kushabikia mpira wanachelewa? Mungu atusaidie. Kanisani tunamwekea Mungu timing line kwamba hapa tusivuke, yani deadline ni red. Tena mtu anachanganyikiwa, anasimama anakaa, eti amechelewa kanisani. Huko kwenye foleni barabarani, ukikutana na foleni unapiga kelele, lakini kanisani unampigia Mungu kelele. Okay, huko umeenda wapi? Umekwama wapi? Ukienda, mtu akienda baa anaga haraka, akienda kwenye sherehe hasimamagi apige kipenga. Prrr, jamani, sherehe imechelewa, mimi nawahi nyumbani. Unaambiwa wahi kimpango yako. Lakini kanisani, jamani, naongea uongo kweli? Hivi huyu Mungu huko mbinguni hatuangalii? Hivi huyu Mungu huko mbinguni hatuoni? Tunamtishia Mungu. Kwani nani amesema ikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa? Ni Mungu. Mungu aliweka siku ya saba iwe ni ya mapumziko, iwe ni ya kutafakari hekaluni mwake. Lakini sisi tunamwekea Mungu short ibada. Ibada fupi fupi.
Wataenda mpaka ibada ya nusu saa, wataona nusu saa ni nyingi, ibada ya robo saa ndio huko tunakoenda. Maana sasa hivi kuna ibada ya dakika 45. Ibada ya dakika ngapi? Tutakuja ya robo saa. Maana yake mchungaji au sijui ni kiongozi gani wa ibada, hata kama ni kwaya, kama ni chorus, wana beti nne, wanaambiwa kwaya chorus ya wimbo mlionao. Sasa sisi unaanzia wapi mpaka hata sauti ikae vizuri? Hebu kaeni. Mungu atusaidie. Hatumpi Mungu nafasi. Huku tunakoenda mwanadamu hana nafasi na Mungu. Dunia na shetani inamfanya mwanadamu asiwe na nafasi. Wengi walipenda kuja kwenye semina hii, lakini ukiwauliza hawana muda. Hawana nini? Hawana muda na Mungu. Unajua nimeshindwa kuacha biashara, nimeshindwa kufunga, nimeshindwa kufunga. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Haleluya. Yule baba akiwa kwenye moto anaomba, ninao ndugu watano, kawaambie waokoke, kawaambie watubu, kawaambie waache njia zao mbaya. Maana unajua Mungu ni wa ajabu. Anasema kwenye Ufunuo, aliye mtakatifu azidi kujitakasa, aliye dhalimu azidi kuwa dhalimu. Maana yake Mungu anakupa uchaguzi. Akamwambia mwanangu, fanya uchaguzi. Maana unajua wakati mwingine kuna mtu unamkuta ni ameokoka nusu, kwa Mungu mguu mmoja, kwa dunia mguu. Sasa hiyo ni hasara, of course. Hiyo ni nini? Sana sana sisi tutakuona tu huyu hana shida, lakini rohoni unajijua ya kwamba mguu mmoja kwa Mungu, mguu mmoja. Sasa Biblia inakuambia kwenye Ufunuo, kuliko huo vuguvugu bora uchague fungu moja. Ukipenda dunia, piga dunia bambam mpaka kieleweke. Haleluya.